Inasema either kitabu chenyewe, na wakati tunasema kitabu chenyewe tuelewe ya kwamba in the times of old, kama ni chapter 66 ya Isaya, haikuwa tunaanza 1 2 3 to 66, ilikuwa kitabu kinakujwa, scroll inakujwa inawekwa, ingine inakujwa inawekwa.
Ilikuwa the whole book.
So they had all the time, that is why they were searching, walikuwa wanafanya kuchunguza where it is coming from, from which portion.
Oh.
That is now the scripture, either the book itself or a section of the book. Thank you.
Hallelujah. Because we need each other in good health. Singependa mtu kufe kabla ya wakati wake.
Amen.
Siku moja kuna pasta mmoja alikufa Kitale kwa kufunga nyumba, mali zimeshikana zote. Na mbeleni kutoka hapo alikuwa hakuli vizuri. Moja iliundwa kule Nigeria, iko na dragon nyeupe. Waislamu wa Nigeria Waislamu wanataka kuchukua Afrika kwa kufikia sijui mwaka gani. Jamaa ikamsumbua akasema, mimi Islam haitachukua Afrika nikiona.
Ni lazima afanye.
Akaacha kazi, alikuwa mwalimu.
Hey.
Wanafunza primary, T1 primary. Akaacha kazi na akaanza mambo ya kufunga na kuomba na kuzunguka. Alikuwa anatembea tu na hiyo kitabu akionyesha watu vile inabidi kufanya kazi ya Mungu haraka sana. Mwalimu wa shule akaita bibi akamwambia, mzee yako ni mwalimu mzuri, amekosa kuja shule na mimi sitaki nimfukuze, nampa 6 months. Afanye hiyo vitu vyote anafanya, sitamripoti, salary itakuwa ikija, wewe unakuja kuchukua.
Alikataa mpaka sala.
Salary hakukuwa na, alitaka kataa kila kitu. So mama akakuwa mwisho wa mwezi anaenda anachukua salary, akileta apika ugali anakula. Miezi 6 ilipofika, mwalimu akaita mama akamwambia, sasa mimi sitaharibu kazi yangu kwa ajili ya bwana yako. Akaripoti, wakamwondoa kwa salary. Jamaa njaa ikaingia kwa nyumba. Mama akaanza kwenda kufanya kazi Kenya Seed, kazi ngumu sana, alikuwa na mateso mezidi, akabeba watoto kwao. Mzee akahama akaenda mahali fulani, akaanza sasa kufunga na kuomba. So this day Bishop moja Albert Andika anapita hapo, akamwambia mchungaji, kuna mchungaji wenu anakufa hapo. Kuingia hapo, jamaa amekonda, amebaki. Akatafuta gari wakambeba kupeleka district hospital. Kati daktari anamwangalia malnutrition, damu si mingi, kujaribu akaweka maji, maji yenyewe haiendi vizuri, kuchunguza mali zimeshikana. To make the long story short, he died. Na Islamu ikaachwa na Afrika hajatingiza hata Kitale yenyewe ile anataka kuokoa. And he died. Kuhusu kuomba na kufunga, ambayo inafanya watu wengi, mostly pastors, we destroy our lives. Usipoilinda vizuri, hata kama kuna number plate mpya, engine itapasuka na gari za zamani zikupite ziende. Na ukiumiza mwili yako ichoke kabla ya wakati wake, utaenda mbinguni tu ukuta Mungu hapo Bwana akutazamia.
Unapiga hodi.
Wakati Bishop Idahosa anakufa, walimfanyia postmortem. Alikufa akiwa miaka maybe late 60s.
Ya, basi.
Alikuwa kwenye ma 60s. Na alipokufa akaenda kupima roho yake, daktari akaona moyo wake ni wa mtu wa 90 years old. His heart was completely tired. Kwa sababu Idahosa hakuwa anapumzika. Idahosa angetoka ng'ambo, amehubiri makanisa kama 5. Anakuja na ndege, anashuka. Mama ameenda kumchukua. Anamwambia mama, weka vitu vyangu kwa hii gari uende nyumbani. Anachukua gari, anaenda shule. Alikuwa na university, college. Kufika huko watoto kumuona, wanafurahi, wanambeba, wanampeleka kwa hall. Anaanza kuhubiri. Atahubiri mpaka asubuhi. Ndio aende nyumbani. Idahosa died young with the heart of a 90-year-old man. Kwa sababu ya kuoverwork mwili wake. I lost my elder brother, yule alinihubiria nikaokoka. Because this man alidevelop problem ya kidneys. No, blood pressure. So The last time nilikuwa kwake Kinshasa, akaniambia, nikamuuliza mbona tunakaa unalala lala, akasema unajua nilipatikana na blood pressure, ndio unaona niko na baiskeli nazunguka nayo kufanya mazoezi. Immediately nikamuuliza sasa, unajua ukiwa na hii blood pressure you should not be fasting. I was straight, nikamwambia haufai kuanza kufunga kwa sababu ukisikia njaa pressure inaenda kwa kidneys.
Okay.
If you are diabetic, you have blood pressure, you don't fast. You need to have food in your stomach. Hata ukikunywa madawa, you need food. Ndio hizo dawa zifanye kazi. You will schedule your program. Unakula asubuhi, Mungu atakusikiza. Akaniambia hapana, hiyo ni imani yenu ya nchi ya Kiingereza. Unajua wanatuita sasa sisi tulipotea, sisi tumezeeka kwa Waanglia.
Okay.
Hiyo ni imani yenu ile potofu ya huko kwa ya nchi za wazungu mlienda, sisi lazima tufunge. Nikamwambia hapana, ndugu yangu, umenionyesha una mzee mmoja wa kanisa ni daktari. Enda uona ule daktari. I think the mistake I did, sikuita ule daktari, akaa na yeye kumuuliza maswala mengine. Na ule daktari anampa jina. Amezaa kijana akapewa ndugu yangu jina. So mimi nilipotoka nikaenda, the guy continued fasting and praying. Siku moja akaenda China. China ni nchi inaambiwa iko na joto mingi sana. Kufika China alienda kununua bidhaa yake kwa sababu alikuwa na business anafanya. Kuliko anunue bidhaa akikula arudi kwa Kongo, akaamua kufast akitafuta bidhaa. Na joto ile ya China. Then akapata hali ambayo si nzuri, rafiki yake akampeleka kwa daktari. Ule daktari Mchina alipopima tu akaita huyo kaka akamuuliza, utakufia hapa na utakuwa na shida kubwa sana. Walikatisha safari, akaingia ndege, akarudi Kongo. Kenya, kaa na yeye 2 weeks ndio aende Kongo. Nilipoona ndege za kuja zimefika, nikapiga simu Kongo, nikasikia simu yake inaingia. Wakati simu inaingia, ni ndugu yangu mdogo anachukua simu na ninasikia ndugu yangu kwa pulpit akihubiri. Kutoka hapo kidney zimekufa, akaenda dialysis. To make the long story short, he died. So when he died, nikachukua ndege nikaenda Kinshasa. His pastor came to take me at the airport. Wakati niko kwa gari, niko na huzuni, nikamwambia, unajua niliongea na ndugu yangu because alikuwa na pressure apunguze kufast. Yule pastor akasema, "Ah, hiyo kufunga ndio kumemweka mpaka saa hii, huyo angekuwa amekufa zamani."
Yesu saidia watu wako. Yesu.
Nikajua tu kweli ningekuwa na uwezo, huyu ndio mtu ningefunga.
Yes. Wa kwanza kufika ni
Ningeenda tu nikasema kwa serikali amemfunza mfunzo mbaya, amemuua.
Yes. Yes. Hakuwa kwamba alikufa.
Hangekufa. Hii dawa haiwezi fanya bila food. Asubuhi anakula breakfast tu ile mzuri, bacon ziko pale, kila kitu, maziwa na kunywa. Kutoka hapo hata kula mpaka usiku. Akunywa kadawa kaka endelee. Amekaa nayo over 30 years vizuri. Hakuna haja ujiue mapema. Hizo reasons uache please. Mimi ninataka uishiishi, tuhubiri na wewe Injili, unabii yote tumepokea ikamilike. The labor of your work. Bwana apewe sifa. Tuko pamoja tuelewe hivi ya kwamba most of the time watu walifunga katika Bible, they needed direction from God. Bwana apewe sifa. Kama wakati I fasted looking for direction. Bwana apewe sifa. Hallelujah. People wako katika valley, uko mahali hauelewi tena nini inaendelea kwa life yako. You want God to give you some sense of direction. Hello, that's the reason you can fast for. Unajitenga, unauliza Mungu, mahali niko hapa sielewi unatoka wapi unaenda wapi, saidie mimi ili niwe naamini. That's a good reason to fast. But what are the wrong reasons what people are fasting for? There are five. Number one, Number one, watu wanafunga wakiamini ita increase chances zao za Mungu kujibu maombi yao. Watu wanafunga kwa sababu wanaamini nikiomba bila kukula Mungu hatajibu.
Increase.
Mungu atajibu tu nikifunga. Bwana apewe sifa.
Amen.
Therefore, if you fast for this reason, inamaanisha you are twisting God's arm. You are dealing with the God ambaye hataki kukupa, inabidi ufunge ndio umkoroge akupende. Bwana apewe sifa. Tuna maandiko mengi sana kwa Bible inayoonyesha kwamba ukiomba utapewa, ukitafuta utapata. Na Mungu hajasema you need to add any fast there for God to answer. Jibu kwa maombi yetu, na tukuje tuweka condition ya kwamba atakujibu tu ukifunga. Glory to God. Number two, watu wanafunga kama a prerequisite ama ile kitu kinachohitajika for revival to come. Tunataka revival sasa, tunafunga revival ikuje, revival ikuje, tunafunga, tunafungia revival. Bwana apewe sifa. Tuko pamoja. Meanwhile, Yesu ameambia wanafunzi, ukienda mahali watu wakukataa, ufanye nini? Ondoa vumbi kwa miguu,
Kuta.
songa mbele. Bonnke alikuwa anatumia hiyo kanuni, anasema kuna haja gani nihubirie mtu mmoja mara mbili wakati kuna watu wengi hawajasikia hata mara moja? That was the principle of Bonnke. Glory to God. But in our case, ukitaka revival, preach the word of God.
Amen.
Uhubiri neno la Mungu, focus on that thing for a very long time. Expand the word until people are established in the same. Utaona revival katika hiyo aspect. Bwana asifiwe sana. Wakati unasoma Bible, Paul akifunza on how to deal with the desires of the flesh, hasemi ya kwamba it is by fasting that will put your body under. Amen. It is a result of your understanding of the word of God and your willingness to be transformed. Bwana asifiwe sana. So watu wanafunga as a mean to put the flesh under, kusubmit miili zao. Meanwhile, we have so many scriptures zinatuonyesha kwamba we are really free. Galatians chapter 5 verse 19. Galatians 5:19. Bible anasema hivi: adultery, sorcery, hatred, contentions, jealousy, outburst of wrath, selfish ambitions, dissensions, heresies. Sema heresies. Nataka kuweka line hapo vizuri. Heresy is a work of the flesh. Most of heresies people do is something they have studied, wakaona hii nikihubiri itanifaidi. Itanifaidi. Kitu kama unapoona vile Biblia imeandika hapa selfishness, amen, jealousy, selfish ambitions. Hizi ni vitu viko kanisani hata kwa watu wale wanafunga. Mtu ameset program yake in a way that it is only him who can benefit from whatever you do. Selfishness. Together.
Yes, sir.
So verse 20 inasema, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. Sema amen.
Amen.
Now, let's reason together. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama unasema ya kwamba Umefunga hili upendo uongezeke, kwa sababu hizi vitu vyote viko pamoja. Upande huu kuna matendo ya mwili, matunda ya mwili, huko kuna tunda la Roho.
Matunda
Mbona unafungia hizi za mwili na za roho haujawahi fungia?
Aha.
Matunda ya roho unaamini neno la Mungu, linaanza kuonekana kwa maisha yako, unakuwa mtu mzuri, unakuwa mtu mwema. You believe God the same way, these works of the flesh will die.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unafunga ndio watu wajue 120 not 10 people.
Amen.
Shaona watu 250.
Hallelujah. That is your relationship with Christ. Do it in your privacy. Number 5, fasting to get victory over Satan. Kufunga ndio ushinde shetani. Hallelujah.
Na James 4:7.
James chapter 4 verse 7.
Ingine hiyo.
First Peter chapter 5 verse 8 and 9. Nataka uone kile Biblia inasema kuhusu kushughulika na shetani.
James chapter 4 verse 7.
Yes, James 4:7.
Submit yourself then to God. Resist the devil and he'll flee from you.
Hallelujah. Ukitaka kudeal na shetani, number 1, what do you do? You submit to the word of God.
Submit very good
Number 2, una resist.
to the devil.
You cannot resist to the devil kama hujakuwa submissive to God.
Exactly.
Because submission to God is submission to the word of God.
Yes.
Ukisha kuwa submitted kwa neno la Mungu, mishale za shetani zikija utajua. Hallelujah.
Amen.
For example, roho yangu imejawa upendo. Nimependa pastor missionary. Ninaenda kwa kanisa yake, naona ni kanisa mzuri kuliko langu na mimi ni uwasia wake. Shetani ananiambia unaweza ngoo hii kama mtu wewe ukaa hapa. Unaelewa? Hallelujah. Then katika spirit yangu nakaa nasema hapana. Mimi ninatii neno la nani? La Mungu. Nisifanyie mwenzangu vile singependa nifanye nini? Nifanyiwe. So when you submit to that word, you resist the devil.
Amen.
Na shetani akiona hana room ya kuendelesha hiyo wazo atafanya nini? Hakuna siku atakuja kunijaribu tena nimng'oe. Hiyo biashara tumemalizana nayo. Hallelujah. That is what the scripture is saying here. Haisemi kuna watu wengi wanafunga bila neno. Kuna siku moja kwetu kuna mzee mmoja wanaitwa Waapostoli, wananyoa nywele wanaacha ndevu. Wako wametoka kwa maombi usiku mzima, wamepambana na shetani wamemaliza, na wanavaa kanzu mrefu, na kwa hii kanzu kuna wanavaa kitu hapa ngumu, na iko na vile kina Aaron walikuwa wanavaa, wanaweka mamawe ndani, vitu kama hivyo. Sasa yeye vile unaendelea kupanda cheo, wanakuongezea mawe hapo kwa hiyo kitu,
Kwa hiyo kanisa
kwa hiyo apostoli.
ai
Kuna wale wana kanzu tu na kuna wale sasa wamefika viwango vya makuhani, wako na kitu wanaongeza hapa, kama kale kajacket makuhani walikuwa wanavaa, kako na maandishi, kako na vitu.
hata sisi wanakuwekea mawe.
Kuna vitu wanaweka hapo, sijui ni nini, lakini I'm getting the idea they took it from the Old Testament. Kina Aaron walikuwa wanaweka mabao na vitu kama hivyo. Sasa wakati hapo njiani anaenda nyumbani asubuhi, katoto kengine kachawi sana kakakutana naye, kakamuuliza mpostolo, hii umevaa kwa kifua ni nini? Akasema hii ni ngao, inashinda mishale zote, inazuia mishale ya shetani isiingie kwa roho yangu. Katoto kakacheka, kakamtukana mzee bure kabisa mjini. Hii mpostolo alikasirika,
Shika katoto.
shika katoto, anza kuchapa. Watu wanauliza mpostolo ni nini katoto? Huyu mtoto hana nidhamu, amenitukana hapa. Wakati watu wanataka kuja kumuongezea mtoto viboko, mtoto anasema hapana, mimi ni mchawi. Nimekuja kuuliza huyu mpostolo, hii kitu amevaa kwa kifua ni nini? Amesema ni ngao yake, inazuia mishale kuingia. Nikamtupia mshale wa matusi, imemwingia kabisa. Ona vile amemwingia.
Tuseme mpaka mchawi anajua neno.
Yes.
Bila neno la Mungu. Umewahi kutoka kwa kesha mmedili na shetani kabisa. Unafika nyumbani asubuhi,
Watu wanakutana naye.
unakutana na kikwazo ingine haukupanga, unakasirika, unatukana watu, unasikia vibaya sana. Si ni mshale hiyo. Wakati ulikuwa kanisani unaomba, shetani anakuja kanisa, anajua hapo mimi nitasumbuliwa sana, anakungoja nyumbani. Alafu ukifika nyumbani kaaro kanakuja na kanaingia, unakasirika the whole day. Have you realized ya kwamba ukichukua resolution mwaka huu Jehova nataka nikutumikie, uanze kwenda kanisani mapema, unafanya shughuli, enda tu mwezi mmoja ya pili, kuna kitu kitatokea. Ujipata umekwazika mpaka usema acha ikae kwanza, mimi sitatumikia Mungu tena. Hiyo ni mshale imeingia. Hallelujah. So you cannot fast to defeat the devil. Watu wengi wanafikiri kwa kufunga sana ndio tunapata ushindi. Na watu wengi wanafunza hiyo mafunzo ya kwamba hauwezi kushinda shetani bila kufunga. Hauwezi kushinda shetani bila neno.
Oh, yes.
Lazima uwe na neno. Maombi na kufunga ina kazi yake. Lakini usifungie haya mambo. Kwa mfano sisi wachungaji sasa, unaona unahubiri, watu hawakuji kanisani, washirika wanakuja wanatoroka wanaenda, vitu vinafanyika. Si kufunga kwako kutakeep watu kanisani. Haleluya. Lakini unahitaji ufunge ili ukapate mwelekeo wa Mungu vile utashinda hilo jaribu. There is a divine direction you need to get so that uweze kuvuka hiyo sehemu ya kukuwa na washirika wanaokusumbua namna hiyo. Kuna kitu Mungu anaweza kukueleza, fanya hii, fanya hii. Ukifanya namna hiyo, unaona upenyo unaingia. Ama Mungu anaweza kuambia ita mhubiri fulani akuja kuhubiri kwako. Akija kuhubiri, unapata kuna kitu anaachilia kanisani na hiyo mahali mnavuka. Ni mzuri sana kama mchungaji uwe na uwezo wa kuomba for divine direction. Kuomba kwa sababu ya kupata mwelekeo. Bwana asifiwe sana. Unafanya chini ya mtu, wewe ni associate pastor, pray. How can I be a blessing to this person? Naweza kukua baraka kwa huyu mchungaji namna gani? Kwa sababu ukiwa mwaminifu kwa ya mwingine utapewa yako. Bwana pewa sifa. It is very important. It is so hurting. Wakati unaona wewe ni mchungaji, una realize assistant wako ameenda, amebadilisha mipango kule, wewe hata huna habari. Unakuja kustuka vitu vilipinduliwa kabisa. It becomes so dangerous, very hurting. So you need even courage to pray. Mungu nipa neema kwa muda nimekaa hapa, vile ninavyotumikia mtu huyu nifanyike baraka kwake. Bwana pewe sifa. Mimi nimetumika chini ya watu wawili ama watatu tangu nikuja Kenya hii. Nimetumika chini ya Bishop J, nimetumika chini ya Bishop Mukadi, nimetumika hata na Bishop Temu, nimetumika na Bishop Mungai. Hawa watu wote they can tell you how productive my work was. Hallelujah. Unaingia unalenga mahali pale unaweza lenga uleta mabadiliko, huduma ionekane, vitu vifanyike. It's so good. Bwana pewe sifa. So wakati unafungia vitu kama hivyo, you destroy your body for nothing. Sababu gani tunasema namna hiyo? Yes, please.
Nilikuwa tuna swali kwa sababu ya the way the last reason sema fasting to get victory over Satan. So kuna scripture ambayo huwa iko na quotation in terms of interpretation where disciples wa Yesu wanashindwa kutoa demon mahali.
Yeah.
Alafu Yesu mwenyewe anasema wakati wanarudi wanamuuliza na ilikuwa namna gani? Wanasema na kuna ingine haitoki ila kufunga na kuomba. So interpretation imetoka hapa mara nyingi ya kwamba ili ndio mapepo itoke kabisa inabidi sasa mtu akienda akishindwa, anasema pengine ulifunga siku 2 imekataa, anasema anaongeza zingine kama 5, shetani atakuja ataniona. So it's important pia maybe tuweze kuinterrogate hiyo because ya point number 5.
Yeah, thank you very much. Thank you.
Asante.
Kunafaa mtu afunge ili mapepo yale yaondoke. Tuko kwa family, kama that is what Na hofu.
Naweza sema kitu. Nafikiri Bishop kuna mambo alitueleza jana. Amen. Kwa pamoja na kutembea na Mungu, kuna jinsi Mungu anakupeleka tu viwango. So maombi na kufunga hatuwezi kusema tunayapuuzia. Tunaona jinsi tunaelekezwa kuhusu kufunga na kuomba. Narudi pale kwa hiyo ya Pastor Mike, Yesu alipoambia mlikuja yale mlikuja na huzuni, kwa sababu kuna yale mlienda na kutoka. Lakini ukifuata hapo chini akawaambia msifurahii tu kwa ile, juu ilikuwa ni maneno mawili. Kuna ile walikuwa walifurahi mara ya kwanza na kuna kisi Yesu aliwajibu, mmefurahia yale mlifanya na mkaona mambo na miujiza, lakini furahieni majina yenu ikiwa imeandikwa katika kitabu cha uzima. So yale yangine aliyowapatia, nafikiri Yesu alikuwa anatufundisha kwamba tusifocus zaidi ya yale ambayo tunataka kukabiliana nayo, kwa sababu nilikuja kurealize that kuna viwango ambao wewe unaweza kuenda unaingia na kusema kwamba nikifanya hivi ndio nitapata ushindi, na hiyo ni wrong. Saa zingine Mungu ana surprise ili akueleweshe kwa wengine ufahamu jinsi anataka kutumika na wewe. So jambo la muhimu naona ya kwamba ni kujiachilia kwa Mungu, kwa sababu kuna yale yengine unakutana Mungu anafanya. Palikuwa mhubiri mmoja alikuwa aliandaa crusade, nakumbuka hiyo. So akafanya kwa kusema hii crusade itabidi nifunge. Akaanza akafunga na wakati alifunga kabla aanze crusade akaambia mke wake, naona jinsi naanza kesho naendelea kufunga. So yeye alikuwa anatamani pamoja na kufunga ataona result. Mara ya kwanza ilipokuwa hakuona hata mmoja kuokoka, hata kuombea mtu kusema aone manifestation. Akaingia ya pili akaona hapana. Wakati ilikuwa ya kumalizia, akaambia mke wake, nipate chakula leo. Ya tatu, nipate nikule, nipigie. Bibi akamwambia, mbona leo unaamua kukula na ulisema ni kufunga? Sema nipatie tu nikule. Wakati amekula chakula kwenda kwa crusade, kuchukua tu microphone hivi, yale ambayo pia kuona yanafanyika hakukuwa anatarajia. Akaona manifestation ya Mungu, akaona uwezo wa Mungu. So yeye wakati alikuja kufika kuelewa, akaona ya kwamba sio kwa sababu yale ambayo tunachukua ya kwamba yanaweza kufanya jinsi tunavyovielewa ili tumuone Mungu. So ni viwango Mungu anaweza kupeleka. Jinsi Bishop alisema ya kwamba kuna yule ambao unaweza kusema ya kwamba Mungu hapendi kwa kile ambacho chochote anatufunza tuone ya kwamba ndio njia ambayo inafaa sisi tutembelee. So ukikuwa wewe mtu wa kusema kwamba nitaona Mungu kwa sababu nimefunga, nitaona Mungu kwa sababu nimejinyima, ndio watu watafunguliwa ama kuonekana, hapo utakuwa uko unapoteza mambo yengine na kuelewa jinsi Mungu anataka utembee. So ni nini? Ni kujiachilia. Ndio hapo mimi nimeelewa. Achilia ufanye yale ambayo yanahitajika. Mungu ajifunue kwa ukuu wake, kwa sababu ili Mungu ajifunue, ajifunue kwa sababu sisi tumefanya jambo la kumsaidia ili aonekane. So yote Yesu alikuwa anatufunza ili tutokee kujua ya kwamba hatutakuwa watumishi wa kulenga kitu kwa kuonekana kwa mfano ndio kisi Mungu yuko. Hiyo ndio naweza kusema.
Hallelujah. Ile andiko Pastor Mike ametupa ni Mark 9. Eh? Yesu anasema, and he said unto them, this kind can come forth but by nothing but by prayer and fasting. And they departed. So andiko hii ndio imefanya watu wengi wanafunga ili wapate nguvu ya kufukuza aina fulani ya mapepo. Bwana asifiwe sana. Tumejifunza hapa kitu kuhusu context. Amen. Unajua nilitafsiri hii andiko kwa conference moja tulialikwa, tulikuwa na Pastor Simon hapo Eldoret. Na bishop wa hiyo kanisa ni mwalimu wangu wa theology pale ya ICA. Nilipotafsiri hii alinyamaza tu, tukaenda kula, akasema, "Hey, Ilunga, hapo umetudanganya kabisa."
Soma context, akasoma akamaliza. Kulikuwa na pastor kusoma. Na nikamwambia katika hiyo context Yesu anaongea kuhusu nguvu ya mapepo, nguvu ya magonjwa, ama anaongea kuhusu nguvu ya kutoamini.
Ah.
Akaangalia akasema hapana, hapa Jesus is talking about the power of unbelief. So he's not talking about demons. He's not talking about Satan ama aina ya magonjwa ambayo kutoka lazima mtu afunge. Anaongea habari ya kiwango cha kutoamini. Anasema kuna viwango vya kutoamini ambazo zitaondoka tu wakati unafunga na kuomba. Wakati utafunga, unaenda mbele ya Mungu kujiachilia kwake, kuna mambo Mungu atakuzungumzia na kuna uhusiano wa rohoni utaingia ambao utabomoa viwango fulani vya kutoamini Mungu kwa maeneo fulani. So hii andiko hauwezi kutoka hapo anza kufunga na kuomba. Why? Because okay, kama hii category inatoka na kufunga na kuomba, the next question should be ni category gani haitoki na inatoka wakati umekula? So tungepewa maelezo ya aina ya mapepo inatoka wakati umefunga na ile haitoki wakati ile inatoka wakati umekula.
Na yale ambao
Lakini katika Bible hakuna hiyo maelezo. Therefore, tunakubaliana na nini tunasema mgonjwa yoyote wa aina yoyote akija kwako, umwekee mkono kwa jina la Yesu na yeye atapona. Hakuna kategori ya magonjwa ambayo ukiangalia unasema huyu amegonjeka siku ngapi? Miezi 2. Hii hatuwezi kuambia sasa hivi. Acha niende kufunga siku 6 ndio nirudi. Umeshaanguka. Wewe umemalizana na hiyo. Imekulemea. Yes.
Hiyo inafanana na mtu ako na mgonjwa amepewa ripoti kwamba aende amuombee, lakini anangoja ataenda kesho ndio aende amuombee.
Yes. Tayari hana imani.
Inamaanisha kwamba wakati huo, wakati huyo mtu ni mgonjwa, hana imani ya kwenda, ni kama yaani hajajipanga.
Hata akienda kufanya kesha, hata akienda kufanya kesha.
Kwa hiyo maombi ya kufunga ni kama anajipanga.
Unajua, ngoja nijibu huyu. Unajua wakati wowote ule uko na challenge ya kiroho na unaona kuna kitu sijafanya, ni statement gani unafanya kiroho? Umesema ile Yesu wewe ulisema mkiwekea wagonjwa mkono watapona, si ya kweli.
Yes.
Itabidi nienda kwanza mimi nikiamini ndio nikuja sasa. So si nguvu za Mungu tena.
Sawa.
Sasa huyo mtu akipona utasema jameni, nilifunga ndio huyo akapona. Na Mungu hawezi kuruhusu ujipee utukufu. Are we together now? Yes, pastor.
Bwana Yesu asifiwe. The same same tu hapo nashukuru Bishop. Because kutembea na Mungu hatuendi na ufahamu wetu. Hiyo ni kitu ambacho tunaweza tuelewe sisi watumishi. Kutembea na Mungu hatuendi na ufahamu wetu. Haleluya. So hapo nakumbuka Kristo Bishop anataka kusema ya kwamba kama tunaweza kusema ya kwamba kuzungumza na Mungu ni mpaka niingie kufunga na kuomba, we are wrong.
Yes.
Unaelewa? Juu kuna mtu mwingine anasema ili Mungu anizungumzie mpaka niingie ndani. Lakini Mungu huzungumzia watu wake, anaweza kuzungumzia anywhere. Haiko kusema ikupate kwa sababu umeingia. Ukienda na hiyo style, nakumbuka una the more we are growing, nakumbuka kuna vingine tulikuwa tunafanya wrong. Nakutana mtu anasema nataka kuzungumza na Mungu ili Mungu anizungumzie mpaka niingie ndani. So hapo nikakia kuelewa kwamba kuna pattern ambayo sisi wenyewe tunajipatia jinsi Mungu haiko ndio jinsi alivyo, kwa sababu anapokuzungumzia hajakuzungumzia kwamba anakuzungumzia mpaka umejinyima ama wakati sasa unaingia kwa kunitafuta. Tunatembea na Mungu kila itwayo tukiwa tuko tayari kwa kusikia sauti yake. Jambo linakuwa pale to be sensitive with the Holy Spirit. So kujua ni wakati gani anaweza kukuzungumzia na ni wakati gani anaweza kukuzungumzia, kwa sababu Mungu tunapojiachilia, ndio jambo nilisema, tunapata na nafasi mzuri, anapata na nafasi mzuri wa kutuzungumzia kila kiwango ambao tuko ndani ama kila environment ambao tuko ndani. Juu ukisema hivyo, nakumbuka some of us, Mungu anaweza kuzungumzia, niko na shower na Mungu ananizungumzia na niko na koga, sijakuwa maombi, na inaweza kuwa niko in toilet na mimi Sikia tena sauti ya Mungu. So ni kwetu kwa sisi kutusaidia, ni tupatie Mungu tu nafasi, tumpatie Mungu na nafasi.